Wadau wote na milango yetu iko wazi katika sekta hii kuhakikisha tunaendelea kuimarisha huduma bora, kuboresha miundombinu na kupanua masoko ya utalii ili Tanzania izidi kuwa kivutio kinachopendwa zaidi duniani.
Ephraim Mafuru ndiye mkurugenzi wa Bodi ya Utalii Tanzania.
Kubwa ambacho naweza nikasema Doto, na kwa Watanzania wote wanaonisikiliza jioni ya leo, ni kwamba safari hii ya mafanikio katika sekta ya utalii imekuwa na wadau wengi. Tanzania kama nchi tumeendelea kushinda tuzo nyingi za kimataifa, lakini hata hapa ndani tumeendeleza utalii wa ndani na tumeendeleza mazao mengi ya utalii. Waliokuwepo, waliofuatilia vyombo vya habari wiki iliyopita, tulikuwa na marais 26 au viongozi wakuu wa nchi kutoka nchi 26 walikuja hapa Tanzania. Wakuu hawa wa nchi walikuwepo katika mkutano mkubwa kabisa unaitwa Energy Summit, mkutano mkubwa wa nishati. Mheshimiwa Rais amewa host marais wenzake. Tumefanya kazi ya kutangaza utalii wa Tanzania na wote wamekiri kwamba kweli Tanzania is an award winning destination. Sasa tuzo hizi zisiishie katika Wizara ya Maliasili na Utalii. Tunakuja mbele ya Watanzania na kitendawili T506 USD kinateguliwa leo ili Watanzania wajue faida na mchango mkubwa wa sekta ya utalii hapa nchini. Leo inaenda kuwekwa wazi.
Chuo cha Usimamizi wa Wanyamapori Mweka ni miongoni mwa wadau muhimu Akram Nadhim katika kuhakikisha wale wote wanaokwenda kuhudumu katika sekta ya utalii wanapikwa na kuiva kisawasawa.
Chuo cha Usimamizi wa Wanyamapori Mweka tunafanya mambo mengi sana kwenye sekta ya utalii. Cha kwanza lazima tujue kwamba utalii wetu kwa kiasi kikubwa sana ni nature based, tunategemea sana mali asili zetu. Kwa hiyo tunatengeneza wale kwanza wanaoibua vivutio, aseme bwana sehemu fulani ni kivutio. Kuki identify hicho kwanza, tunawafundisha watu wao sisi, alafu wanaoviendeleza na kuvilinda. Kwa hiyo wale tunaita wildlife managers, hao sisi tunawafundisha pale. Kwa hiyo ni destination managers wale, lakini tunafundisha wale wanaenda kutangaza utalii huo na hivyo vivutio kwa watu ili wavisikie. Kwa hiyo masuala ya marketing za utalii pale tunawafunda vijana kufanya kazi hiyo pale, na baada ya hapo tunafundisha wale mabalozi wetu sasa, wale guides wale tunasemaga guides and ambassadors. Kwa hiyo wale mabalozi wa utalii wale pale tunatoa program kwa ajili ya kuwafanya wao waweze kuendesha shughuli za utalii.
Sisi tunazalisha vijana ambao wana mchango wa moja kwa moja kwenye sekta kwa sababu ya utaalamu wao kupitia kuajiriwa, lakini wengine na ni wengi siku hizi kupitia kujiajiri. Ukiona vijana wale wanakwenda mlima Kilimanjaro na watalii, vijana wetu wako mle.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.